Nilisema tumuombee Musalia Mudavadi. You are praying for him, si ndio? You are praying for him because ana play role kubwa sana katika nchi yenu in the silent. Anasukuma vitu kusonga. Sema amen. Anasukuma vitu kusonga in the silent. Ni tofauti na Faruku. Hallelujah. Ni tofauti. Ni tofauti sana. So yeye amenyamaza lakini anafanya kazi. Hallelujah. Yeah. Anafanya kazi. Niliona pia Musalia sura yake. Niliona sura yake Westlands. I don't know. I saw his face in Westland. Maybe unaweza ukakosa kujua prophet anasemaje anaposema kwamba ameona picha ya Musalia Mudavadi in Westlands. I saw picha yake Westland. Ni wangapi mnajua Westland hapa? Westland. After election ndio utajua kwa nini prophet anasema aliona picha ya Musalia Mudavadi Westlands. Hallelujah. Yo. So I saw Musalia Mudavadi sitting in a very wonderful and very, ilikuwa ni kiti mzuri sana, white, alafu iko na gold, akikalia Westland. Westland kwa Wahindi, imejaa Wahindi, eh? Westland. So I don't know, maybe this vision, it could be mtoto wake labda anatafuta kiti that area. It could be because vision na dream ukitranslate inakupatia kitu cha uhakika sana. Hallelujah. Yeah, inakupatia kitu cha uhakika sana. So I saw the picture of Musalia Mudavadi in Westlands. Kote Westlands. So I don't know, but it could be mtoto wake labda. Maana sijui kama Musalia anaweza kutaka kukuwa mbunge sahi. I don't think. But maybe his son, maybe mtoto wake. I don't know if his son is interested in that seat, but I saw that thing, I saw it in Westland. So ukisikia prophet anasema in Westland I saw it, ina maana tu if those people are interested in such seat, if they go for it, it means yeye ndo atafanya nini? Atachukua. Yeye ndo atafanya kuchukua in Westland. But unajua ujumbe ikimfikia mlengwa na mlengwa akiishughulikia, inakuwa na impact zaidi, inakuwa na impact zaidi. Semeni amen. So I said a lot of things I told you a lot of things nimekuwa nikizungumza, but it is good for you to pray for them wakati unasikia prophet anazungumza kitu fulani, sio tu kutabiri, lakini amepatia intercessors kazi. Sema amen. Yeah. Na nilisema kuna mtu mwingine nilisema tumuombee, maana ako na destiny, ako na prophetic destiny. Saa hii ninajua labda anafanya kazi na serikali, but ana suppose kuenda Kajiado kukuwa governor wa huko. I told you, I mentioned the name Katoo. Katoo. Na Mungu huwa hamtumi mtu mahali bure, anamtuma kwa sababu. Hallelujah. Are you praying for him? Yes, we have to. We have to. Na watu wengi, Anna Waiguru, pray for her.
Anne Waiguru, pray for her. Kuna slogan mtasikia mtaani, wachana na hiyo wa one term ama two term, eh? Hii niliisema miaka kama 4 imepita. Waizi wawili wamekutana watumalize, alafu watu watasema haya tuibeni, ndio sisi eh? Wataanza kuimba Yesu sio mwizi lakini ameiba roho. Nene, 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 nene. So katika kuna watu nimesikia wameniuliza maswali za ndege, sijui ndege zilionekana State House mingi. Hata wewe umesikia hiyo kitu, hiyo fununu? Mimi sijui. For me I don't know, but I don't know if it is true or false ama internet mtandao. Na kama kulikuwa na ndege ya State House zimejaa maelfu, nani ametuma? Ama zimejilete? Zilikuwa zinataka chakula? Ama ni ndege za aina gani? There is one thing you have to know. Kuna Mungu anaweza kukutumia signs. Signs za vitu fulani. Let me show you something. When we talk of ndege, najua labda kama zilikuwa State House, najua sometimes hata zinaweza zikakuja kwenu. Unakuta ndege hazikujagi, lakini zimekuja kwa wingi, ziko hapo. Lakini inategemea ni ndege gani, which kind of birds. Wewe unajua ndege aina gani? Nyingine aliniambia mimi najua njori njori, sijui, I don't know that kind of bird. I don't know. Sijajua hiyo ni gani. But if kama kulikuwa na ndege basi ni sign. Kuna mahali ndege zimetajwa kwa Biblia na zilionekana. Number 1, sign ya kwanza, Yesu alisema palipo mzoga ndipo tai hufanya nini? Ukusanyika. Tai ukusanyika. Tai ni eagle. Huenda labda kwenu ni kunguru imekuja. But listen to me, ni kufafanulie kidogo. Palipo mzoga ndipo tai hufanya nini? Ukusanyika. Sasa kama kulikuwa na mandege mingi State House, ni sign fulani. Ama kama kutakuja ndege nyingi ni sign fulani. Na sign hiyo inategemea au ndege ni ndege wa aina gani. Unaangalia kwanza, huyu ndege, hawa ndege wamekuja kwangu ni ndege wa aina gani? Kuna dove na pigeon, lakini zote mbili ni jamii moja, dove and the pigeon. Na kati ya hizi kuna ile wachawi hutumia sana, pigeon. So mahali ambapo kwa Biblia imetajwa hizo ndege, Yesu akasema mahali mzoga ulipo ndipo tai hukusanyika. Ukienda porini, misituni, ukiona ndege ziko juu zinazunguka hivi, ukienda hapo utaangalia, utaona kuna mnyama amekufa hapo, ama kuna mnyama anauliwa na wanyama wenzake hapo, na ndege zimeona dalili ya mnyama ule kufa, kwa hiyo imeona chakula. Mahali pengine ndege ilitajwa kwa Biblia Ni pale ambapo Daudi anamwambia Goliathi kwamba ndege wa angani nitawapatia nyama yako. Hiyo ni ingine, sitaki kukifafanua zaidi. Ndege wa angani nitawapatia nyama yako. Na kwa nini Biblia imeweka vitu zingine hapo? Na kama ndege imekuja huko State House, na kwa nini zinakuja wakati ajali za chopa zinafanyika? Hii ni saini gani? Saini gani? Kwa nini kama imekuja? Maana mimi sijui kama imekuja, sijui kama kulikuwa na ndege, lakini kwenu ina uwezekano sana. Kuna uwezekano mkubwa. So kuna ndege ambazo huwa zinakuja na ni sign, ni sign, na inategemea ni ndege ya aina gani. Mahali pengine tunaona ndege ni kwa Eliya, kunguru. Kunguru tunaona imetajwa imeletea Eliya mkate na nyama. Mkate na nyama. Hizi ni gani zilikuwa State House kama zilikuwepo? Mahali pengine tunaona ndege ni dove. Wakati Yesu amebatizwa, ametoka majini tu hivi, Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa njiwa begani mwake, sauti ikasikika mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni. Hapo tunaona ndege. Kuna mahali pengine, mahali nyingi nyingi sana tunaona ndege wameapia. Alafu najua ndege kama hizi mpaka inafikia inakuwa story, trending stories. Unajua zingekuwa zimeonekana juu ya miti, zinalalaga huko, lakini State House hazilalagi huko. Sijui polisi ilibidi walinzi wafyatue risasi zisambaratike ziende, zikimbie. Oh, sijui rais amesema aliyezilete hakuzielekeza vizuri on time na nini. Yaani kuna tu vitu vitu tu, but for me as a prophet, I know that kuna signs huwa zinakuja, huwa zinakuja. Hata nyinyi tu kimila, unajua kuna ndege tu ukiiona imekaa hapo alafu inalia hurururururu, mnaanza kutafuta kichinga na maziwa na maji. Nini ingine mnatafutaga? Chumvi, nini? Unaona wachawi ni wengi. So yeah, yaani mnatafuta matibabu kwa sababu we mwenyewe unajua hii ni ishara fulani. Hii ni ishara fulani. Lakini mimi ikija ikilia hapo, mimi nalala. Mimi sishughuliki nayo. Nalala kwa sababu gani? Najua neno la Mungu, sauti ya neno la Mungu lina nguvu ndani yangu kuliko sauti ya bundi. So nalala tu. Hallelujah. Yeah, ama naipatia kamchele hapo, iye kule iende. Labda ina njaa. Maana mtoto akilia anakuwa kama si njaa basi. So ndege zilionekana kwa Biblia pia, lakini zilikuwa na signs. Signs ya kunguru kwa Eliya ilikuwa inamaanisha safari bado. Usikate tamaa, maana safari bado, maana ilikuwa imebeba ujumbe. Ndege ingine kwa Yesu mabegani ilikuwa ni taarifa. Ilikuwa ni taarifa kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. So zile ndege sijui mnasema zilienda wapi State House? Kwa jiko, jikoni, kwa ofisi ama wapi? Zilitua wapi haswa? So unaangalia positions za zile ndege mahali ambapo Zilikuwa. Lakini niseme hivi, viongozi wakae karibu na Mungu. Hebu kila mmoja sema viongozi wakae karibu na Mungu. Do you know why? It is because nimeona wachawi mashuhuri wakipelekewa majina zao. Baadhi ya viongozi nimeona wakipelekewa, na ikifikaga hapa vita inakuwa tamu, Pastor Sam. Vita inakuwa tamu, sio uchawi, ni maombi. So nimeona leaders wakipeleka majina ya leaders wenzao kwa waganga kwenye madhabahu powerful ya giza. Powerful ya giza kule Tharaka, hapa Uganda, hapa Kitui, na pia kwenye milima fulani ya milima fulani ya Rift Valley, milima fulani ya Rift Valley, na kule mahali inafugwa ngamia kwa wingi. So nimeona viongozi, imagine jina yako inapelekewa waganga kama ine, ili huyu akimisi huyu ili tu ukipanda chopa tuna msiba ingine, tuna msiba. Hakuna, ni uchawi. So viongozi, kile kitawasaidia viongozi ni wao wakae karibu na Mungu. Mjue sana Mungu wako uwe na amani. Mjue sana Mungu wako uwe na amani. Kwa sababu hii mnaona mko na kitu inakaa state funeral kwa sababu ya hii ndege juzi imeanguka. But I told you that si niliona peke yake nyingi, lakini zingine ni uchawi. Watu wanataka kuua wengine. Hebu inua mkono sema sitakufa. Patia mwingine haifa, mwambie sikufi. Hallelujah. Mupatie haifa, mwambie sikufi. Amen. So leaders, this is my prophetic advice to our leaders. They should, wanatakiwa kukaa karibu na Mungu na kumtafuta Mungu. Ndio wanatafuta kura. Wanatafuta kura. Nikisema leaders, ninasema leaders, those who are in government and those who are not in the government.
Ya, asante sana. Huo ni Nabii Tito Lemo akizungumza hapo. Ameweza kuzungumzia mambo kadhaa. Ameweza kumzungumzia Musalia Mudavadi, mwanawe Farouk Kibet. Ameweza kumzungumzia anaitwa nani huyu mama kutoka maeneo ya Anne Waiguru na wengine wengi ambao ameweza kuwazungumzia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Kama unavyomjua, Tito Lemo ni nabii ambaye anajulikana sana. Amekuwa akitabiri mambo mengi na yanakuja yanatimia. Sasa hivi ameweza kuja na unabii ama ameweza kuzungumzia yale ambayo yamekuwa yakitendeka. Ameweza kutabiri ushindi wa mwanawe Musalia Mudavadi pale maeneo ya Westland, na vile vile ameweza kuzungumzia ndege ambazo ziliweza kuvamia State House, ambapo amesema zina maana kadhaa kulingana na jinsi alivyozungumza. Amesema kwamba kuna aina za ndege ambazo zikikuja kwako zina maana tofauti tofauti. Kuna zile za baraka na kuna zile za machozi. So ameweza kuzungumza hayo. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Nabii Tito Lemo. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kuanza kuzipata. Hadi wakati mwingine na kutakia mchana mwema. Asante sana.